Mtu yeyote akitaka kunifuata ajitwike msalaba wake na anifuate. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Mungu amejibainisha kwetu kwa namna mbalimbali, na kadiri alivyojibainisha kwetu, tunazo sifa ambazo tunazitambua kwamba ni sifa za Mungu. Leo napenda kubainisha mbili kati ya sifa hizo. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Huruma na upendo ni wasifu wa Mungu. Na kwa kuwa Mungu wetu ni upendo na huruma, Mungu anatutendea yale ambayo sio mastahili yetu. Anatutendea yale ambayo hatustahili kabisa. Katika somo la kwanza tumesikia Musa akiwakabili wana wa Israeli na akawa anawauliza maswali mazito. Maswali yale yalilenga kuwakumbusha wametoka wapi na wao ni nani. Waisraeli wametoka wapi na wao ni nani? Hebu tuanze kukumbuka kwamba Waisraeli ni taifa teule la Mungu. Lakini je, wamepata heshima ya kuwa taifa teule kwa mastahili yao? Tukumbuke kwamba Waisraeli walikuwa ni taifa dogo, taifa dogo sana, taifa lililotolewa kutoka utumwani, taifa ambalo halikuwa na mastahili kuliko Wamisri waliowatumikisha. Lakini pamoja na uchache wao, pamoja na udogo wao, Mungu amewapenda, Mungu amewateua, Mungu amewapendelea, amewatendea makuu. Lakini sio wao tu, hata wewe unayenisikiliza, ukijichambua vizuri utatambua kwamba Mungu amekutendea makuu mengi. Leo uko hapa unapumua. Je, ni mastahili yako? Uko hapa ni Mkristo, una imani, ni mastahili yako? Uko hapa unasikiliza neno la Mungu, ni mastahili yako? Basi unaweza ukahesabu mambo makuu ambayo amekutendea Mungu, lakini kubwa kuliko yote aliyokutendea Mungu ni hili: Mungu amekukomboa, na amekukomboa kwa gharama kubwa. Amekukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tambua heshima yako, tambua uzito wako, tambua wito wako na tambua wajibu wako. Kwa kuwa Mungu amekutendea makuu bila kustahili, kama alivyowatendea Waisraeli bila kustahili, tunapaswa kila mmoja wetu kumrudishia sifa, heshima na shukrani. Tunapaswa kunuia na kupania kuishi kama Mungu atakavyo yeye. Katika somo la Injili, Yesu ametukumbusha wasifu wa mfuasi. Ukitaka kuwa mfuasi, usipanie makuu. Akina Yakobo na Yohane wakisindikizana na mama yao, tunaambiwa walimwendea Yesu wakamuomba jambo zito. Tunaomba huyu akae kushoto na huyu akae kulia katika ufalme wako. Kwa maneno rahisi ni kama vile walikuwa naomba, tunaomba mambo yako yatakapoenda sawa, huyu awe ni waziri wa mambo ya ndani na huyu awe ni waziri wa fedha. Hayo ni makuu au ni madogo? Alafu msishangae, wala sio wao tu, wale mitume wengine 10 waliposikia kwamba hawa wamewapiku, wakaenda kutoa ombi hilo, hawakufurahi, walikasirika, waliwanunia, waliwaonea jere hawa wawili kwa sababu wamewapiku. Lakini Yesu anawafundisha kwamba mnachoomba ni kizito, na akawauliza, je, nyie mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea? Na wao kwa urahisi rahisi, kwa wepesi wepesi wakasema tunaweza. Hawakuzingatia maana ya kikombe ni nini. Kikombe cha Yesu ni kikombe cha mateso, ni kikombe cha udogo, ni kikombe cha msalaba, ni kikombe cha kujitoa na kufa kwa ajili yetu. Na kweli Yesu ametukomboa kwa kujitoa bila kujibakiza. Akateswa, akadhalilishwa, akafa kifo cha aibu msalabani. Lakini kifo sio hatima ya Yesu, kwa sababu Yesu aliyeteswa na Yesu aliyekufa atafufuka, ni mshindi na mtukufu. Na sisi ambao tumefanywa watu wake bila mastahili, tumefanywa watu wake kwa njia ya ubatizo, kwa sababu kwa ubatizo tulikufa na kufufuka pamoja na Kristo, tukafanywa kuwa viumbe wapya, tukafanywa kuwa watoto wa Mungu, tukafanywa kuwa ndugu zake Kristo, tukafanywa kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo wito wetu ni kufanana na Kristo. Na ukitaka kufanana na Kristo ni lazima ukubali kupita njia ya msalaba, kuupokea msalaba na kuuchukua, sio kwa kuuburuta, kuuchukua kwa kuubeba kinaganaga, kuuchukua kwa uwajibikaji, kuuchukua kwa imani, kuuchukua kwa uthabiti, kuuchukua kwa toba, kuuchukua kwa upendo, upendo kwa ajili ya Kristo mwenyewe Na kwa ajili ya ndugu zako. Leo ndugu zangu, tuko hapa kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu pamoja na mpendwa wetu Padre Ettien. Ettien, unajua Ettien maana yake ni nini? Ni Stefano. Au sivyo pale? Ettien ni Stefano. Na Stefano alikuwa shemasi. Na shemasi ni mtumishi. Na ni mtumishi ambaye amemfuata Yesu kidete mpaka akafa kwa ajili ya Kristo. Padre Ettien, Padre Stefano amemfuata Kristo kama mbatizwa, amemfuata Kristo kama mwania upadre, akapewa upadre. Upadre sio mastahili yake. Upadre ni stahili ya Kristo peke yake. Sisi wengine wote tunaoitwa mapadre tumeshirikishwa upadre wa Kristo, na tumeshirikishwa bila mastahili yetu. Kwa hiyo kila siku inatubidi tumtolee Mungu sifa na shukrani. Na shukrani kubwa kuliko yote ni adhimisho la Ekaristi. Ekaristi maana yake ni shukrani. Shukrani kwa zawadi ya wokovu. Sasa leo tunaungana na Padre Ettien kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake, miaka 82. Hongera Padre. Napokutana naye huwa ananiambia, sasa mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Na mimi namwambia hongera. Hongera sana. Mzee ni baraka. Mzee ni baraka. Wewe ni baraka kwetu. Tunaomba uendelee kuwa baraka. Tunakuombea Mungu mpaji wa uhai aendelee kukutunuku afya, nguvu na ari ya kichungaji ili uendelee kulichunga kundi lake kwa upendo mkuu kama ulivyofanya mpaka sasa. Aidha, pamoja na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yako, namshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre aliyokuzawadia. Umri wa Watanzania kwa sehemu kubwa ni umri mdogo. Watanzania wengi ni vijana na watoto. Ukitaka kujua ukweli huo, hebu wale ambao wana chini ya miaka 50 wanyoshe mkono. Chini ya miaka 50. Mwingine ananyosha kwa kunyemelea. Nyosha tu kwa ukweli. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ujana wangu. Basi mnaona haya, wale ambao wana zaidi ya miaka 70 wanyoshe mkono. Wengi wachache. Wale watoto ambao wana Chini ya miaka 18 wanyoshe mkono. Chini ya miaka 18 watoto. Hawapo eh? Wapo lakini hawakuelewa swali. Ehe. Kwa ujumla ninachotaka kusema ni kwamba kanisa letu, taifa letu, jumuiya yetu ni taifa la vijana na watoto. Hiyo ni baraka. Katika hilo taifa la vijana na watoto, kuwa na wazee nayo ni baraka. Kimkuta mtu ambaye ameshakuwa padre kwa miaka 50, 55, mwambie shikamoo ya haki. Mwambie umeila. Umeila miaka, sivyo? Lakini mwambie hongera na Mungu asifiwe. Hiyo miaka 55 ni safari, ni safari ndefu, ni safari nzito, ni safari ya majitoleo, ni safari ya kujisadaka. Na Padre Ettien amejisadaka. Mungu aliyempa uwezo na nguvu wa kujitoa sadaka kwa ajili ya kanisa lake, aipokee sadaka yake na aendelee kumjalia nguvu ya kuendelea kujisadaka. Nasi tunaomshukuru Mungu kwa zawadi ya mzee Ettien, tuendelee kumwomba atubariki sisi sote, atujalie pamoja naye uwezo na nguvu wa kuwa mashahidi wa Kristo, mashahidi wa imani. Amani ya Kristo iwe nanyi.